Nikasema sasa sitaikala juu nisiende kukanisa, juu nikuwe na chunga chakula, hapana. Shetani asiniibe zangu. Naenda kanisani narudia vile vile, maana chakula chote walibeba. Nikasema Mungu, nikasikia sana changanyikiwa. Mama umoja cha ajabu, uone gisi Mungu anatuingizaga mvipindi. Mama umoja wa Mchewa wa kule Malawi kwenye tulikuwa mwa hiyo nchi. Balikuwa wanakuja kuuzisha mabiazi manini mukambi. Sasa viazi bika mzwengea eko havikupata bakilia. Akabiacha juu nyumba yangu ilikuwa kunjia, akabiacha pale kunyumba yangu, akaniambia mama, unaweza kunichungia hivi viazi juu kesho au kesho kutwa nikitoka ku appointment ya mtoto kwa mganga nitakuja nibibebe hivi viazi pale kusoko kukasoko yenu kisha nikuwe kuviuzisha juu naona vilishakuwa usiku. Sasa kubiendana huko ndafika nichachoka. Nikamwambia hakuna shida. Akaniambia mimi naona huko mtu wa Mungu hawezi niiba. Nikasema hakuna shida, viweke tu mule. Akaviweka. Sasa hiyo mwezi wa pili ndio niliibiwa tena. Sasa na vile viazi viko mule, cha ajabu habakuiba hata kiazi hiki, na vilikuwa viazi vya mingi alikuwa avirundika pale. Lakini wakaiba kila kenye nilipokea. Kyote bakakiiba bakakibeba. Bile viazi ndio vilikuwa msalo. Vya kupokea niliacha na vifichika mchumba. Bakabiiba, bakatambuka vile viazi vyote, habakuiba hata kiazi kimoja, bakaviacha pale bakaenda na vyangu. Sasa nikasema Mungu, ili ni jaribu kubwa. Jiwaze ule mwezi sikukula vizuri, huu mwingine unakuja. Ni ndenga tu ndio tulikuwa tunaita ni ndenga, ni njala. Lakini Mungu hakosagi namna ya kutunza walio wake. Ikiwa kama Mungu anatunza ndege ambao hawalimi, hawakusanyi, hawavuni, na mimi Mungu alinilinda, niliona sio ndege, niliona na mimi Mungu alinilinda. Na sikukuwa na shamba wala chochote kile. Baada ya hapo ule mama akakuja. Hapo nishalala na njala hakukuya, nikasema siwezi kukamata kiazi hapa, ndakuwa nimeiba na mwenye navyo hayakuya. Bukakucha nikalala na njala, bukaingia, bukakucha tena niko na njala. Cha bahati Mungu akaleta ule mwanamke mwenye vile viazi. Naanza sema Mungu acha tu nikamate kiazi kimoja, at least basi nitafune wala nichomee watoto. Mai inanisumbua kukunywa mai. Ule mama akakuja masubuhi hivi saa 3 masaa 4 masubuhi anakuja kuchukua vile viazi. Kumbe kuna jirani yangu alimwambia sema amai huyo mama wapo kwenye unakuwaga unaacha vitu vyako, jua wakati alikuwa anazoea kuacha vitu pale anaenda kwa hapo village. Aseme huyo mama bali muiba. Akasema isiwe bali niibia viazi vyangu mnyumba yake. Sasa naye akakuya akafika na kuona vile viazi tu pale akasema mama asema akaniambia sasa pole pole, nikasema alikutana na mimi najikalia pale najikunja, akaniambia sasa ese nilisikia wamekuiba. Nikasema eh. Ase oh, hizi viazi habakuziba. Nikasema eh. Oh, pole sana. Nikasema ndio. Baada ya hapo Mungu akamtembelea, akakamata kama ni viazi, kama ni vitatu, kama ni vinne vya mkubwa, akanipatia. Ase ukapigie watoto na weye juu uko mjamzito. Hiyo viazi nilifanyia bajeti, sitangoja kusahau maisha yangu. Yaani ni kipande tunatokotesha, baba wa nyumba kipande na kikombe cha maji, mtoto petite sœur kipande na kikombe cha maji, mtoto mwenyewe nilikuwa naye mdogo alikuwa hanyonyi tena, kipande, vipande viwili na mimi kipande, tunakunywa na maji, tunalala. Jamani, Mungu akatusaidia, hatukukufa, tuko hapa, tuko tunawahubiri vitu vyenye tulipita emo. Hatukukurupuka, hapana, tuko tunawaambia sio hadithi. Hapana, ni kitu ambacho tumepenya ndani tukakiishi ndani, tukakiishi kweli kweli, tukakiishia. Mungu akatusaidia. Mungu akanionyesha uwezo wake. Sio kwamba ile njaa haikuwa inaniuma, ilikuwa inaniuma. Lakini nikuambie kwa uhakika, mumacho yangu haya mawili wenye hawakuibiwa, tulikuwa tunaimba nao choir hii moja. Lakini kwa sababu ya ile ndenga, walikuwa wanasema ndenga, yani upungufu wa chakula. Huyu mama yani macho yalikuwa yanaona mambo yanapitika. Huyu mwimbaji alikuwa anatoka nje ya ndoa yake. Eti mtu ni kujisaidia. Mtu ni kujisaidia. Unaona kabisa anaenda kubale benye biko na makanaki, biko wanaingiza zile jeto za Za nani za juu za kuongezea, banampatia mabunga, banampatia maharage, banampatia manini, masukari. Sasa ukiwapita huko wako wanasalimiana, wanaongea mambo yao, unaona balisha nyangulishana na mtu anakuja anasema, "Hey, hii na hiyo na mwe hiyo ule kole itakumaliza. Itabamaliza. Hey, pesa yenu, fungukeni macho, funguka macho." Wengine beko wanasaidiwa, banaenda kuma nani, kuma ofisi, banatoa mili yabo, banapata vitu vya kukula munyumba. Unaona eh? Lakini sasa na hesabu, wao hawakuibwa, mimi niliibwa na Mungu alikuwa naona, sio kwamba Mungu alikuwa nalala. Ama wenyewe beko wanaenda kuma ofisi, banatenda vitendo vibaya, banawapatia machakula na masukari na mengineyo. Mungu hajaruhusu babaibe mnyumba zao. Ama wengine beko banaiba lakini ni bazinzi. Beko wanaenda kuzini, banabapatia kama ni mabunga na mamichele na manini na mapesa. Mungu hajaruhusu aseme babaibe. Mimi mwenyewe niko nasema Mungu, sitajichafua. Hata iwe nini, sitajichafua. Na sitachafua jina lako wala kazi zako. Sasa Mungu anaruhusu bamwizi bakuya banaangalia nyumba ya Mama Gloire. Mwenyewe anasema sita, yani sitajichafua na chakula cha ufalme. Sitajichafua na kitu ambacho ni kinajisi juu ya Mungu wangu. Ninaacha hivyo vyote, sitaki, sivitaki juu ya Yesu wangu. Lakini Mungu anawaongoza macho yao yaone nyumba ya Mama Gloire, banakuja kuiba. Mungu aone gisi Mama Gloire atajishika. Mungu aone gisi nitasimama na niko mjamzito. Ninakuambia hivi, sikujichafua katika hayo mazingira mazito magumu ambayo wamama wengi walianguka mzambi za zinaa, wababa wengi walianguka mzambi za zinaa na bwizi na mengineyo. Lakini nilisema sitajichafua, sitamwacha huyu Mungu ambaye nimeamua kumfuata. Na kweli Mungu akanitia nguvu. Na mpaka wakati hilo jaribu Mungu alilistopisha, alilisimamisha. Hilo la kuibwaibwa likakuja kusimama, lakini nimesibire mateso na machungu na maumivu nikiwa mjamzito. Nimesibire njala hivi, ninaigusa, hii ni njala. Huyu ni mtoto, hii ni njala. Tumbo inaingia na niko mjamzito. Nasema huyu mtoto nitamzala iko mzima wala vipi? Huyu mtoto iko wala haiko? Lakini nilimzala. Bwana asifiwe sana. Na kwa kumzala kwake tena ilikuwa ni hivi. Shetani alinipiga vita, shetani alinigombeza, mara mtoto haiko tena mtumbu, mara mtoto haiko hai, manake bananikimbiza kwa hospitali kama si mtoto haiko tena hai mtumbu. Lakini shetani alinipiga hizo vita, wapendwa, niko mjamzito, lakini sikuacha kuenda mkazi za Mungu. Sikumwacha kumshuhudia Mungu kwamba wewe ni Mungu mzuri, hata kunyumba kuko njala, hata niko na shida. Nilibakia niko namwambia, wewe Mungu ni wa kusifiwa, wewe Mungu ni wa kuabudiwa. Nimeacha vyote ninakufuata wewe. Nimeacha hivi vyote, nimewaacha wa kwetu wote, nimewaacha watu wote. Sioni watu walininyima, walifanyaje? Lakini nasema wewe Mungu unadumu na utadumu milele. Na wewe Mungu ni wa kuabudiwa na ni wa kusifiwa, hata kama niko na njala, lakini wewe ni wa kuabudiwa. Uwe mwaminifu hata kufa. Na Mungu, neno la Mungu nasema, nami nitakupa taji ya uzima wa milele. Aliyekubali kuacha watu na vitu, kwanza hapa duniani atapewa 100 kwa 100. Bwana asifiwe sana. Ndo hizi 100 tuko tunapata. Ndo watu wanakereka, wanakereka, hujui mahali nimepitia. Haujui mwenzako alipitia vipindi gani, vipimo gani. Ikiwa kama amepata 100, hakuivamia vamia, aliteseka, alikufana nacho, alisumbuka nacho, akateseka, akasema sitamkana Kristo. Wamama wengi walianguka katika dhambi, wababa walianguka katika dhambi, vijana vivyo hivyo, mabinti vivyo hivyo, vijana hivyo hivyo. Lakini wengi walikuja kupatikana na ukimwi. Nyuma ya miaka walipatikana wengi sana na ukimwi. Hiyo kambi yenye tulikuwa emo ilikuwa emo ukimwi ya ajabu, ya hatari. Na wababa na wabinti na wadada na wakaka na wamama, wengi walikuja kupatikana na ukimwi. Après kukula, sasa ile zambi kaanza sasa nayo kumkula. Bwana tusaidie sana. Yaani ulikuwa ni, yani ni mijuane juane mule, yani muchoir, kuma ofisi, kwenye banagawia chakula, mijuane, mijuane, mpaka unaiona.
Huko mwenye atakusinyalia uko wapi? Mbona uko saburika hivyo? Uko sable, uko mnini? Funguka macho. Sasa ufungukie dhambi macho. Biblia inatuambia kimbia uzinzi, kimbia zinaa, kimbia dhambi, usikale karibu na dhambi. Sikukuwa na rafiki hiyo wakati. Hapana. Sikukuwa na rafiki juu niliona watu wengi wanajichafua na hizo pepo. Rafiki yangu alikuwa ni Yesu, rafiki yangu alikuwa ni mnyumba yangu, na mtu mwenyewe naona iko na mwelekeo mzuri. Hata niingiza katika njia za vichorochoro, katika njia mbaya. Ndio alikuwa rafiki huyo. Lakini mwenyewe nikaona uko na macho marefu marefu. Naona huyu atanichafua. Uwe mwaminifu mpendwa hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Bwana asifiwe sana. Amua kuacha vifungo vya shetani vyenyewe vinakufunga. Unajua wewe mwenyewe kama wewe ni msaliti, unajua kama hivi sijaviacha mimi bado ningali msaliti. Acha ili uone utukufu wa Mungu, ili uone mkono wa Mungu. Kama zinaa zinakufunga, acha, poteze ya pote, poteze ya mbali, ili uitwe jina jipya. Kama ungali mwizi, acha ili Mungu akubebe kwa nafasi nyingine. Kama ungali muoga wa maisha, kama ungali muoga wa watu, kama ungali muoga wa vitu, acha ili Mungu akupatie jina jipya, ili Mungu akubebe kwa ngazi zingine. Unajua woga ni dhambi, ndivyo Biblia inazungumza. Lakini kuna wakati kuna vitu vingine tunashindwa na kuvishuhudia juu ya kuleta utukufu wa Mungu. Tunaogopa watu watatuona hawana utaratibu, hawako wastaarabu. Lakini mimi hapa nishakwambia hivi, vyote vyenye Mungu alinitendea niko ready katika vyote, niko tayari kuvisema ili nimrudishie Mungu utukufu, kwa sababu kanitoa hapa kaniweka kwenye ngazi nyingine. Sina haja, sina uoga wa kumsifu huyu Mungu ambaye amenikumbuka. Juu mimi nilishaga kufa kabisa, hivi ni marehemu. Ndio maana siwezi kuogopa seme huyu hata nisema nini hata nifanya nini. Nilishaga kufa yangu zamani. Zamani nilishaga kufa. Yesu ndio anaanza ishi ndani yangu. Hata kama niambie oh, unaaibisha mwenyewe, nikwambia oh, aseme muanguke na sababu unamuweka hadharani kwa mitandao. Ona sasa, no, siko tayari kuchungia shetani siri. Kwa sababu gani? Ikiwa yeye hana aibu ya kusema ile mambo machafu, kwa sababu gani mimi nimufichie? Ikiwa kama yeye hana heshima, hajiheshimu, haniheshimu, ananiambia mambo machafu. Sasa huyo ndio mstaarabu. Mimi mwenyewe nasema kwa kuonyesha kwamba kanisa mahali nimefika, je, nimekosa ustaarabu? Mulaumu sasa ule mwenyewe anatenda vile vitendo vibaya kwa watu wengine. Bwana tusaidie sana. Acha, acha mara moja. Hiyo dhambi yako ya kisirisiri ni sumu kubwa. Itakumaliza polepole, itakumaliza taratibu. Wenzetu walienjoy hicho kipindi, lakini ile dhambi ilikuwa ni sumu, wako wanaikula. Ikaanza sasa kuwaletea matokeo. Masida walijaa masida. Wengi walikufa na wengine wadogo najua waangaliki. Lakini wako wanalia majonzi. Bwana tusaidie sana. Inakubidi mwana wa Mungu ufanye kitu cha kuacha. Ufanye watu ambao utajitenga nao uwaache. Ili Mungu akufanye mtu fulani, inabidi uwaache watu, uwaache watu fulani, uviache vitu fulani. Mengineyo yatakuingiza hukumuni. Vinginevyo vitakufanya wewe udidimie katika hukumu ya milele. Mengineyo yatakufanya uwe mtumwa wa dhambi. Ukibakibaki huko na stiri stiri na kuchunga chunga na kuangalia angalia na kubembeleza bembeleza na kudekeza dekeza, itakufanya uwe mtumwa wa shetani, itakufanya uwe mtumwa wa dhambi, itakufanya uwe kaporo. Bamalawite ndio wanasema sema unakuwa kaporo. Yaani kuko mtu alishaka kuwa kaporo wa dhambi ya uzinzi, yani ni mfungwa, ni mtumwa wa dhambi ya uongo, hajadanganya, anasikia kama vile kinywa kiko kinatetemeka kinawaka moto. Hajatetateta na kusengenya sengenya, anasikia kama vile moyo unataka kuruka. Acha, huo ni utumwa ambao unakuelekeza jehanamu. Bwana tusaidie sana. Neno limetuambia namna gani ya kwamba aliyeacha baba na mama na watoto na mashamba, vile vyenyewe uliona vilikuwa vina kufaidia, ukaamua kuviacha juu ya Yesu, aseme huyo mtu atapokea mara 100 na uzima wa milele ataingia. Unaona kuna faida nyingine ambayo inazidi hiyo. Upokee mara 100%, Hapa chini ya jua, na uzima uingie kama mwana wa mfalme wa wafalme wote. Bwana tusaidie sana. Ati kwamba Bwana kamwambia Ibrahimu, toka, toka kwa baba yako na mama yako. Kuna mahali pengine tunakuwa unajikuta tuko nyumbani, Mungu hajitukuzi, hajidhihirishi kwa nchi zetu. Labda Mungu anaona hapa mahali amezaliwa, amekomalia, akibakibaki hapa, sitatimiza lengo langu lenye nililenga kwa ajili ya huyu mwanangu. Acha nimtoshe, acha nimuondoe. Unafika kambini unalia, Yesu, mimi njoo wakubakia hapa, nilikukosea nini? Zambi gani nilikutendea mpaka unanileta mwa hii kambi, mwa hii maisha ya hivi? Kumbe Mungu anataka kunowe, akunowe utoke emo dhahabu safi. Kwa hii macho yangu mbili niliona miujiza ya Mungu kambini mahali tulikuwa tofauti. Gisi niliona Mungu anatumika hapo mahali tulikimbilia mkambi, tofauti na kwa nchi yangu kwenye nilitoka Kongo. Sio kwamba nilikuwa mpagani, sio kwamba sikuwa naingia kanisani, nilikuwa naingia na nilikuwa Mkristo kabisa, mzuri sana, najiamini kabisa na nasema hilo juu, najijua. Kila mtu ni shahidi wa maisha yake. Lakini ambayo Mungu amefikia kutenda mu macho yangu hapo kambini, kwa macho yangu, kwa masikio yangu nikayasikia, yako makubwa sana, tena mengi makubwa kuzidi yenyewe niliona Mungu anatenda kwa nchi yangu. Sio kwamba Mungu hakuwa anatenda kwa nchi yangu, alikuwa anatenda, lakini haya niliona kwa macho yangu mtu alikuwa anamaliza miaka kadhaa mingi sana hana ujauzito, hana mtoto. Mungu akasema pale kwamba atazaa. Lakini huyo mama akasema, nilienda kwa maombi ya fasi moja alikuwa wanaita Kasambura, nilienda fasi fulani, akataja mama maombi zenye alizunguka eko na mabafumu na bandani na banani, lakini hakupata mtoto, na wakamwambia hakuna uzazi. Lakini mu macho yangu, mu masikio yangu niliona huyo mama, Mungu alimwambia hivi, nenda uchote kabido kamaji kisha ulete. Hili kundi la maombi litayaombea haya maji. Ndio maana huko naona kwa ulimwengu wa leo watu wanavamia vamia vitu. Mabotolo ya maji, hewa nini na nini, mavitambala. Sasa kama Mungu alitenda hii ishara leo mu macho yako, usiende na kwa mwingine upite na jibebesha nini, upite na jibebesha ile ile maji. Aseme kila mtu akuye tumuombee maji tumpatie. Mungu ndio alioriente kwamba mulete ashote maji yeye mwenyewe kisha alete muyaombee. Akikunywa hayo maji, akimaliza tu hiyo 5 litre, basi aende aibebe nyumbani kwake. Siku yenye ataimaliza, kama ni 1 week, kama ni desmene, kama ni emwa, akiimaliza kabisa. Niliona hilo jambo, hiyo muujiza Mungu aliitenda mahali tulikuwa kambini, mu macho yangu. Ule mama, na leo hii niko nakwambia alipata mtoto. Bwana asifiwe sana. Nikamshangala Mungu, nikamuogopa Mungu, nikampenda Mungu. Nikasema Mungu wewe uko wa ajabu, sitakuacha. Hata iwe nini. Hata waseme, hata wachafue, wafanyeje, sitakuacha. Ainuke mtu, ainuke pepo, ainuke mchawi, sitakuacha. Kwa sababu kuna wakati nilipitia kipindi kigumu. Wakaniuia mwanangu, mtoto akakufa. Lakini sikumwacha Mungu. Lakini Mungu akanionyesha kwamba huyu amefanyiwa mabaya na watu waovu. Juu mwa ile mimba nilifuatiliwa sana na nguvu za giza. Lakini cha ajabu, mtoto wangu mdogo alikuwa na miaka 2 kama vile na nusu. Kama tu malaika nampitia asubuhi na mapema. Katoto kakatoka mchumba tungali tunaamka asubuhi. Kakakuja kakasema sema mama, ije tu. Mama, mama, tulishamaliza kilio. Mama, mama, unajua Mungu haikuwa na beba huyo mtoto wetu. Kisha malaika wa Mungu akakuja akakogota huyo mtoto wetu mwenyewe balienda kujika. Kisha malaika wa shetani akakuja naye akabulula, akamkogota. Alikuwa hayajua kusema mzuri. Aseme kisha malaika wa shetani akakuja akabulula huyo mtoto wetu. Malaika wa Mungu akamkokota tena huyo mtoto wetu. Kisha moja kwa moja malaika wa Mungu akapita na beba huyo mtoto wetu. Ye, ule mtoto ndio alikuwa ishara. Aseme kisha huyo mtoto wetu Ishaya, Mungu, malaika wa Mungu alimubeba mbinguni, akapanda mbinguni.
Kumbe kulikuwa mtu ambaye alikuwa mshirikina. Sijui alikuwa anapita, sijui akapita na kuja mara moja, akakuja akasema, ase we unasema nini? Nikasema John, nini unaniulizia mtoto vile kwa sauti ya makali? Akasema sasa, huyu mtoto ni mtumishi wa Mungu eh. Unajua kama hivi vyenyewe iko nasema, haiko yeye ndio iko nasema. Katoto kadogo ka hivi kanaweza kusema mambo ya hivyo? Hapana. Huyu ni malaika mwenye anasema huyu mtoto. Aseme huyu mtoto ni nabii, huyu mtoto ni mtumishi wa Mungu. Anafunuliwa hivi vyenyewe anasema kwa miaka yake na kimo chake. Haiko yeye peke, ni Mungu anasema ndani yake. Na mimi nikavikamata na uzito. Juu kabisa kwa gisi mtoto alisema nasikia na mwili unasisimuka. Ati akaanza kusema sema. Mtoto pale pale alimaliza kabisa anacheka sema, aseme malaika wa Mungu alimbeba Ishaya wetu kule mbinguni. Mtoto kapita anaingia tena mnyumba. Ule mtu akamwambia seme, kuya tena useme ile maneno. Mtoto akasema nini? Mimi hakuna mie benye ni shema. Ule mtu alimubembeleza ule mtoto wangu mdogo, akamubembeleza, nitakupatia kado, niambie vile vyenyewe ulikuwa unasema virudilie. Unaweza kuvirudilia? Akasema alishakuwa sasa normale. Akasema hapana, mimi sikusema kitu, sikusema. Asema mama, ulisema sema hivi na hivi. Asema mimi sijui hata yangu. Sasa ningelikuwa mi peke wangesema labda ninavitunga mi peke. Lakini ule mtu alisikia. Na njoo akapita na kimbia, akapita na kuya akasema waseme huyu mtoto hivi yenyewe anasema. Nikaelewa. Nikaelewa. Huyu mwanangu hajakufa hivi hivi. Ni nguvu za shetani. Juu na mimi wakati nilikuwa nalala wakati mwana niko na ule mtoto. Juu hakukawiaga. Nikalota nikaona Mungu ananionyesha. Niko napanda mlima. Mlima nachoka, napanda mlima mrefu mkubwa sana mzito. Mchoko mwingi sana. Kumbe mtoto amekufa. Niko nalia. Kumbe Mungu yuko ananiambia seme mlima ungali na unarefuka tu. Lakini Mungu aumaliza au sawazishe. Amina amina. Na ndipo nikakuja kuona wakati mwingine wenye kunyo Mungu atusaidie tu, tuko mu ulimwengu wenyewe unajaa giza. Mara banaonyoana manywele, mara banaibana manywele za kukichwa, mara banafanya yani uchawi, ushirikina ndo kabisa uko na uwanja mkubwa mwa hii ulimwengu. Lakini Mungu wetu ashukuriwe kwa sababu yeye ni mshindi wa wote na vyote vinavyotuwinda. Eti Bwana singalikuwa pamoja nasi, wanadamu wangelitumeza tukiwa hai. Lakini amua kuacha. Na kusihi mpendwa, amua kuacha dhambi, amua kuacha ufisadi wa kila namna ili umfuate Yesu, ili uipate baraka, ili uipate nguvu mpya, ili upate kuipenya katika ile mbingu takatifu ya Baba. Ili Mungu akubadilishie jina, inaomba na wewe inakubidi ufanye jitihada, kuwe vitu vyenye unapaswa kuacha juu Mungu akubadilishie jina. Mambo ya Mungu hayaji hivi hivi. Hapana, hayaji hivi hivi. Kiolela olela tu. Hizi hizi, hapana. Hapana. Ati utaka wewe katika nchi yako. Unasikia ile ni hatua nafanya ya kutoka. Kisha kutoka katika nchi yako na kwa jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha. Na wakati Mungu anaweza kukutuma toka uende. Ile ni imani kubwa. Haujui kwenye unaenda, haujui venye unaenda kufanya. Wenzako watakuuliza uko kiwewe, uko umechanganyikiwa, uko kichaa. Eti Mungu amesema na mimi nende. Eti Mungu amesema nimtumikie. Sasa umtumikie nini? Alisema tu nimtumikie. Sasa nini? Exactly nini yenye Mungu alikwambia umtumikie? Na mimi sijui. Lakini aliniambia nimtumikie. Watu hawata kuelewa elewa mzuri, lakini wenyewe wanajua jinsi Mungu anaitanaga, kwamba anaitaga tofauti. Gisa anaita huyu haiko gisa aliita huyu, gisa aliita Yohana haiko gisa aliita Yeremia, gisa aliita Isaya haiko gisa aliita Petro. Wenye kuelewa hayo wataelewa, hawatakugombeza njiani, hawatapigana na wewe, hawatashindana na wewe, watakusaidia, watakuelekeza, watakuonyesha cha kufanya, watakusaidia, wakwambie hapana, na fanya hivi, muombe Mungu hivi, atakuongoza. Kama utakuwa mwalimu, kama utakuwa wa kufundisha, kama utakuwa mhubiri, kama utakuwa pasta, yani watakuelekeza. Lakini wenyewe hawaelewi. Eti njia ya msalaba Wao wasioamini ni rongorongo, ni upuuzi kwao. Ni kama vile unaweza kusema kwamba mtoni unapandaga juu na wanajua unashukaga. Bwana tusaidie sana na Mungu atutie nguvu. Ati nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Kukuzwa na Mungu, usikutane mwenzako anasimama anabarikiwa, jina lake limekuzwa, limejulikana, limebarikiwa, ukamvamia vamia ukawazia tu alitoka tu mshambre akapita na kuzwa jina. Usivamie, usije ukawazia vile alitoka tu kutwaleti basi Mungu akakuza jina lake. Yani kuko gharama yenye alifanya, kuko ambavyo aliviacha, kuko mitihani ambayo ameipitia, ambayo wewe wakikupatia wewe mwenyewe uko unampiga vita na kumuona huyu hafai, huyu naye, huyu hivi, huyu unachukua midomo ni, lakini Mungu atakupatia labda ile mtihani, anaona wewe utabeba mikono kukichwa na manguo atarusha kukichwa. Kumbe sasa heshimu watu. Ogopa kama mtu alishapitia mumapito, anapitishwa na Mungu mwenyewe mumapito kwa ajili ya kazi zake, kwa ajili ya jina la Yesu. Usimwendee ule mtu hovyo hovyo, usimvamie hovyo hovyo. Utakuwa ni kama vile uko nagusa mumboni la jicho la Mungu. Na Mungu hata kukalia kimya, na Mungu hata kuacha tu akunyenyekelea tu asegusa. Anasema mwenyewe atagusa mtu wangu, atakuwa kama iko nagusa mumboni la jicho langu, na mimi Mungu sitamnyamazia kimya ule mtu. Na mimi Mungu sitamsalimisha ule mtu, sitampatia salama. Usione jina la mwenzako limekuzwa, usione mtu amebarikiwa ukawazia yamekuja hivi hivi. Kuna mapito alipitia, kuna magumu alipitia, lakini akavumilia, akakuwa mwaminifu, akajinyenyekeza mu mikono ya Mungu. Hicho kipindi nilipita mwa hiyo njala, yani kuna watu wa kutoka nyumbani walikuwa wananiona wewe ni fulani au, na kuna wakati nitashindwa hata kuwasalimu wengine. Naona ule ni wa mkartie yetu, labda yuko naenda South Africa, juu wengi walikuwa wanapita pale wa kwenda South Africa au Mozambique, lakini wengi walikuwa wanaenda South Africa. Namuona ule ni wa mkartie yetu au ule aliwahi namjua, namkwepa tu. Sio kumkwepa juu ya roho mbaya, juu ya kuona maisha yenyewe niko naishi ndani. Na gisa aliniona kule, akikuja kuniona hivi kisi niko labda atacheka, atazarau, atasimanga, na yogi safi mnataka mnaolewa ovyo ovyo nini. Unaona? Lakini ashukuriwe huyu Mungu ambaye anatujua, ambaye alituchagua tangu tungaliko katika tumbo za mama zetu. Alitujua, alitutakasa, alituchagua, akatufanya kwamba tutakuwa manabii wa mataifa. Bwana tusaidie sana. Akatufanya kwamba tutakuwa baraka msiku zijazo. Lakini Mungu angeniambia kwamba nitakufanyia hiki kwa ile wakati ya sufrance, ningesema hizi ni ndoto za kuchanganyikiwa na njaa na umaskini. Nilichuuza makala, nilichuuza mashu, yani kilato kilinikatikia, nikashindwa na pesa za kushonesha, nikasuka ile nani, ile kamba, ile nguo na chana kumlembe ya mtoto na pasula na chomeka mwa ile lipapa, naenda niko naweka kimuti chini nafunga. Hiyo maisha niliyaishi. Naenda kukwaya na kilato kenye kiko na fundo chini, sekele na katika kamuti kenye niliweka chini juu kilato kisichomoke, kinakatika mubatu na kuya na mgulu mmoja uko kilato na mwingine hauna kilato. Niko na kuya nafunga. Hakuna vya haya. Hakuna. Uko mkipindi watu wanakuangalia, wanazomea, wanacheka, wanasema huyu kuko mtu alikuya kwangu akaniambia, wewe mbona unakufa nini wewe mtoto? Mbona ungali unaonekana saa mdogo lakini ushajizeekesha, ushakuwa saa mzee mzee. Unakufa nini? Unakosa nini? Msio mnajizeekesha vile. Vitu nikikatala mnatafuta ingine njia. Nilikuwa na rafiki yangu kwa hiyo kipindi. Huyo rafiki yangu alikuwa na mume wake Londres. Tulikuwa tunaimba naye. Wakati mwingine mume wake anamtumia pesa, anaenda kuemea Kwa wanaemelea mu maduka makubwa Lilongwe mjini, wanamletea samaki kubwa, makoke. Sasa mimi kwenye nilitoka, baba yangu njo ilikuwa uchuruzi yake. Sasa wakati moja ananitembelea ule rafiki, nikamshindikiza. Nilipomshindikiza kwake hapo, yani sina hata chakula kunyumba. Tulipika kama ni tusombe, tukamaliza hata desmene tuko mchungu. Niko nachemusha, naweka bumai, nachemusha. Nachemusha, nachemusha, tunakula budogo budogo, budogo budogo. Sasa mwenyewe mlikuwa mnabakia budogo, tutakulia magharibi msiku, nilisha mchunga vile. Ule rafiki akakuja kunitembelea. Akasema hivi, rafiki, habari gani? Mungu alinipatia ile roho ya uvumilivu kweli. Na ninamshukuru Mungu kwa sababu ya ile roho ya uvumilivu alinipatiaga, alinijalia hiyo roho. Sikuwagi mtu wa kutatarika tatarika tatarika sana. Sikuwagi mtu wa kuporomoka poromoka sana. Sikuwagi mtu wa ile wa juu mwenzangu anapata, nipita na vimba, nipita na nasikia mubaya. Na mama yangu alikuwa ananiambia wakati fulani hivi aseme, ukitaka kushinda hii fitina au jalousie, ukiona mtu yuko na kitu chake kenye wewe hautapata, kenye wewe hauna. Hapo nilikuwa ningali fie, mama alikuwa ananiambia ndio neno. Labda mama hawezi nikumbuka, lakini alikuwa analisema. Kenye kitakusaidia usiwe na fitina na chuki na ule mwenye kile kitu kenye alipata. Kenye kitakusaidia usiwe na tamaa mbaya kwa kile kitu kenye hakiko kyako, hautanakipata, hata unajipiganisha aje. Kenye kitakusaidia ukiona kile kitu kama hii ni mavi, juu hakiko kyako. Ukikiangalia kama ni mavi, hakitakuumiza, hakitakudhuru, kitabakia kule kule. Lakini ukikitamani, ukiona na mimi ninge, utakuwa na jealous, utakuwa na fitina, utakuwa na jalousie, na ile itakubeba mtamaa mbaya. Sasa lile neno lilinisaidia sana. Mungu kanitia nguvu, sikuwagi na roho za jealousy, hapana. Hata mtu anafanikiwa na muonaga nasema asante Mungu kwa kumbariki fulani. Najua siku yangu na mimi itafika. Lakini kuna wengine wakiona tu fulani anafanikiwa, hata msemesha tena, hata cheka naye tena. Yaani ni kumtafutia tafutia tu maneno. Yaani ni kumtafutia tafutia tu vikwazo. Kuna mwingine ataona anafanikiwa yeye, basi inakuwa ni fitina. Haiko mzuri mwana wa Mungu, acha hiyo fitina isikupeleke jehanamu. Furahia baraka za mwenzako. Furahia vyenye mwenzako anapata. Njoo kama mtu anafikiaga kuroga ni ile roho ya fitina. Hapendi mwingine afanikiwe, vyote viwe vyake. Vizuri vyote viwe vyake, vibaya viwe vya wengine. Utaroga. Ile chuki itakubeba vitu vibaya. Lakini ukiona ni kawaida, haviko vyangu, hata kama nifanye namna gani sitavipata. Sitaviiba, yani haviko vyangu. Utaridhika. Utaridhika na utakuwa na furaha. Na ule mwenyewe iko na atawazia na wewe uko na vya mingi kumzidi, wala uko na vile sawa vyake, kumbe wewe hauna hata kitu. Lakini juu uko na moyo wa kuridhika, utaviona tu ni kawaida, ni uchafu juu haliko vyangu. Na mimi muda wangu utafika. Ule ndugu alikuwa yuko mkubwa kwangu kwa umri na watoto. Basi akaniambia hivi, mama bebe, unaona sasa humu mwako babula ya kongewa depo asubuhi ni nini mbaya? Nikasema hakuna mbaya, tukwambie. Tulikula tukashiba, aseme wow. Basi. Aseme lakini uko nadanganya. Hakuko siri zote usizimwangie kila mtu. Juu tumekengeushwa na watu. Kuna mtu anamwambia siri yako na kubeba nje, anakutangaza na kusabota na kudharau. Yaani anakuambia kama vile anakuona kama vile uko burike moya hivi mwenye hana, hazienei, haziendi mzuri, hazisomi kichwani vizuri. Unapita unaona kumbe niwe kalme. Uwe kalme na shida zako. Ziambie tu Yesu. Kiziambia mtu atakudharau, atakusimanga, atakudharau. Alafu ule mtu nikamwambia, lakini nilikuwa tu niko mkimya sana kabisa, nilikuwa mkimya. Nikamwambia hakuna mbaya, tuko sawa tu. Sema hapana, hamjakula. Na kisu naonekana. Nikasema hapana, kwani chakula kinaonekana kwa macho? Nikamficha. Sasa juu tulikuwa tunacheka naye, tunacheza naye, akafika nasema juu nyumba yangu ilikuwa ni mlango tu hapa kwa kufungia, pengine hapana mlango. Ni rido tu ndio nilikuwa naweka kwa mlango wa chumba. Akafika naingia pale mmafiga. Aseme, mama nani unapiga nini? Nikasema, ni chakula cha watoto wangu kinabakia cha jioni hicho. Mara moja nikamwambia, rudia rudia, mashi tuko tunaongea. Kwa mama wenyewe wanakuwa na miza mibaya mpaka wanakuingilia na mu masahani. Niliona na huku Ulaya wengine wanakutana na mubyumba, aseme vyumba vya Ulaya havina, aseme havina Kurespecte, tulishakuwa mkizungu, hata kama uko mchumba hakuna aibu ya kuingia mchumba cha mwingine. Lakini ile ni ushenzi na usutwa. Alafu ule mama kapita naingia mle akakamata mara moja, nikaona sitamu mnyang'anya ile chungu juu alisha ilikuwa inafunikiwa, kapita nafunula hivi. Sasa sitagombania mfuniko. Kapita nafunula akasema, mama nani, mama bebe. He? Hivi ndio mnakula? Kapita nanyangula na ile chungu. Sasa bulikuwa bulishakauka imo mai, juu nilikuwa na bukausha juu busichache. Bulikuwa bushakuwa sababu punje punje hivi bule busombe. Yaani na chungu ilishafanana vere yenye naenda mweusi. Juu tulikuwa tunachemsha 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 tunakula tunachemsha tunachunga. Sasa kapita nasema hivi, ule mama kapita nasema, mama bebe, mama mtoto. Hivi mnakulaka au ni vya mbuzi? Nikasema acha mboga za watoto yangu na mie hizo. Aseme unanichekesha. Bongo. Na huko najikausha hivi. Nikasema nipatie, nikaweka tu mezani, nikakamata ile chungu nikaweka pale. Sema hapana kweli sijaaminia mama mtoto. Sijaaminia kama mtu mzima mwenyewe yuko na akili zake timamu anaweza kula vitu vya hivi vyenyewe vinafanana hivi. Mbona mtakufa mtahara? Pale pale kapita akamata tena kale kachungu. Akaanza kufanya hivi. Akafanya hivi. Na hapo kapita mnaitika kabisa akasema aseme kunakuwa sababu mavi ya mbuzi. Bumavi ya mbuzi. Njo neno aliniambia. Aseme mnaanza kula mavi ya mbuzi. Kunakuwa sababu mavi ya mbuzi. Tena kunanuka kuna. Yaani nikamwambia hivi, ndugu, niachie mboga zangu hapa. Ninarizika tena hizo mboga ninaziheshimu juu ni zangu. Akacheka. Akaona na mimi niko serious, nikamnyang'anya ile chungu nikamwambia niendee huko. Nikaweka zile mboga pale. Yaani kidogo tu bungemwangika juu mkukua na supu. Juu nilikuwa namkausha busichache. Hakuna fridge. Nikapita na kuweka pale. Hii njoo uko nasema mboga yako. Ulishachanganyikiwa. Ule mama kaenda. Tukaikala tukaongea, sikumsirikia tu lakini nilisikia kama vile lakini Mungu kweli unanifikisha mwaibu za ajabu. Lakini kilikuwa ni kipindi changu. Ule mama nikamshindikiza, tukaenda pamoja, akasema kama anataka rudia nyumbani, tukaenda nyumbani, nikataka kurudilia mji. Akasema hapana, nifikishe nyumbani. Nikasema oh, nini yeye ndaenda kufanya nyumbani, nitakutembelea basi kesho. Akasema hapana, nifikishe tu. Akaanza kwa maongezi wa mama, tukafika mpaka na kwake. Sasa nikakutana chungu iko natokota nje ya mlango kumbabula. Kumbe sasa nataka kama ni kunitishia mimi sijui au kunionyesha. Aseme unaenda kula ile mavi ya mbuzi dada? Na wewe naye kweli unateseka. Nikasema hapana, niko sawa tu. Niko sawa, wewe unaona mateso, mimi sioni hayo mateso. Sasa unaanza kuteseka na ukali mtoto mdogo we. Akasema sema unajua venye mimi nilipika, nikasema mimi narudia. Juu sitaki burobo nikamata kubinya viko vyangu. Ule mama akafunula ile chungu. Akanionyesha. Mama, chungu ina yala makoke. Kile kilikoke unaona licho linatoka. Sasa kwetu ndo ilikuwa uchuruzi wa baba. Ndo maisha yetu tulikuwa tunakula hivi. Sasa lakini sikubabaika wala nisikie sana uro nini, nisikie nahangaika nini. Mawazo yangu iko kwa tule tusombe twangu, njoo tuwangu. Juu mama aliniambiaga usikatishikage na kila kitu kenye hakiko kyako kenye hautapata. Kyako kenye uko nacho rizika nacho. Na ufurahie kile kenye uko nacho. Na vinanisaidiaga na vikanisaidiaga kweli mwa hiyo maisha. Akaanza kujitapa, akajitapa. Akasema kweli dada, hizi mboga unaona zinaonekana je? Nikasema ziko sawa. Sema ulishaka zikula ndipo unaingia mwa hii nchi. Nikasema hapana. Sikumbuki mzuri. Niko na haribu sasa, niko na yani ukuhalira. Niko na funika funika. Yani upelelezi, yani usipate nafasi. Niko na funika funika na kufukia wapelelezi wasipate kujua, ingawa ashajua kile kimoja. Asijue vyote. Sasa nikamnyima na mimi maneno, nikamwambia sikumbuki mzuri kama nishaka vikula wala sikumbuki mzuri juu mimi sikuwa na kumbukumbu ya kukumbuka kila kitu. Sema oh, na hiyo sasa ndio mara ya kwanza yangu mimi naona kama umo mwa hiyo nchi mnakuwa makoke ya vile. Ndio kwa mara ya kwanza yangu sitasema bongo. Lakini nikaona nisijiaibishe vile, nikamwambia sijui kama nishaga, sijui. Basi yule mwenzangu kaniambia oh, salimia watoto. Nikamsalimia mnyumba, jambo watoto wazuri, mzuri. Okay. Nikacheka cheka na wale watoto, nikamwambia okay, mimi nawahi Unaona niliacha mtoto. Okay. Nikapita naenda. Hakunipakulia sema njoo hapa, uende basi kile Kiswahili nishakwambia kama unakulaga bugali na unakulia mavi ya mbuzi, hakupakula hata kipande kimoja. Mwenzangu mwimbaji hakupakula kipande hiki aseme juu huyu ndugu nishamkwaza labda kwa kusema mboga zake kwamba ni mavi ya mbuzi, acha basi nimpatie kipande, hakupakula. Na mimi sasa sikuwa interessante na vile vitu vyake, juu nilijua hivi haviko vyangu na viona kama vile ni uchafu tu havinihusu. Nikajiondokea zangu, wala sikukuwa na kinyongo chochote, wala sikukuwa hata na hitilafu yoyote. Lakini hitilafu yenyewe nilipata ni ile ya kunichambia mboga kama ni mavi ya mbuzi. Ile ndio sikufurahia kabisa, lakini mengine niliyapuuzia. Lakini sikuua urafiki juu ya hivyo. Urafiki uliendelea mpaka wakati mmoja akakuja kukutana bwana, anataka kukutana bwana yake kule mwa hizo nchi za Ulaya. Basi akaniambia, rafiki, yani unishindikize kabisa, sitasahau huyo mama. Akasema, mu marafiki wangu wote naonaga wewe kwa rafiki wa mzuri. Uko rafiki wa mzuri. Juu sikukuwa nafika kwake sema nianze kugusa gusa, niombe nipatie haka, nipatie. Na alikuwa anajaza vitu kabisa vya kuvutia. Juu bwanake alikuwa anamsukumia makuta. Alikuwa anamfurnire kabisa, anamsukumia hela mpaka anasema akiemea. Yaani mtoto alikuwa na mtoto, batoto kama ni watatu kama ni wangapi. Yaani mtoto akilia tu, akilia seme mama nataka bombo. Mama atapita na kamata pesa pale pale anampatia mtoto mdogo, anamwambia uende pale dukani. Juu wakimbizi walikuwa wanafanya maduka mle mkambi mamoja mamoja. Anamwambia uende ununue karto ya jojo. Karto mzima mu macho yangu. Anaileta, mtoto analilia bombo, sweet sweet mama. Anampatia franga za karto. Hela zote anampatia uende nunua. Mtoto kukera ananunua pake yote, karto yote ya jojo. Ajifurahishi. Anazileta pale, anatafuna mbili anatupa, anatafuna nne anatupa. Pindi wewe hauna hata wakati ya kupata hata jojo moja upitishe mkinywa. Utaitoa wapi? Uko na mabudget 1000. Nipate ya kununua jojo, nipate ya kununua bombo. Benye iko na nishida kununua, juu nipate hata cha kuuzia watoto ili hii malegime nipate na buhela kwa kununua karanga yenye ndaweka mwa ile legime watoto ba kunywa kunywa supu. Watoto basikie kunivimbia machafu na mimi pekee nisivimbe machafu. Ndio napata za kununua bombo. Bwana tusaidie sana. Hayo maisha tuliyapitia wapendwa, lakini tulikuwa wavumilivu. Tulinyenyekea mkono wa Mungu. Na ndiyo maana Mungu anazidi kutuinua. Na ndiyo maana Mungu anazidi kutukumbuka. Na ndiyo maana Mungu anazidi kutuinulia mkono wake na kutunyoshea mkono wake wa baraka. Usije ukatembea vibaya ukawazia Mungu atakubadilishia jina. Hamna. Hamna. Hamna jambo kama lile.